Usafi. Usafi, usafi, usafi. Jiji la Dar es Salaam ni jiji kubwa. Watu mbalimbali wanafika hapa. Kwa hali iliyopo sasa, tuambizane ukweli, si hali nzuri. Wazungu wanasema ukiwa unalijua tatizo na wewe uonyeshi njia ya kutatua tatizo, wewe pia ni tatizo. Yaani mimi nibaini tatizo halafu nikae kimya, sijaridhishwa na hali ya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Ilala, nyie ni uso hapa, lazima jitihada zifanyike. Niwape mfano mmoja tu. Kama mnaweza mkatoka airport mpaka pale Tazara, angalieni vile vyuma na zile nyororo zile na majani yaliyopo. Chukueni ile picha, nendeni pale Lugalo mkalinganishe na nyie huko, utaona wapi palipo pazuri. Jibu ni Lugalo, si ndio? Kwa nini Lugalo? Kwa sababu pana nidhamu, ni eneo la jeshi, hakuna mambo ya ovyo. Huku ukipita zile nyororo zimeshafunguliwa, mtu kakatiza, mara kafanya hiki, mwingine kang'oa. Majani yaliota vizuri, sasa anaota na mengine yasiyokuwa yanayofaa, hakuna anayejali. Sisi ndio tunapokea wageni. Nimewapamba, lakini hili nataka niwaeleze ukweli. Mengine mmefanya vizuri, hili la usafi lazima tupambane. Sisi ndio tunapokea watu kwa wameshuka airport wanakuja hivi. Lazima mikakati iwekwe la kurejesha jiji la Dar es Salaam katika hali yake na mandhari yake ya usafi kiusalama. Leo kama vibanda vile vipo mpaka pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere wa kisasa kabisa, mabanda yamekaa. Sasa shule ya msingi Bunge wanaelekea sasa Wizara ya Fedha na mbele ya Ikulu na Wizara ya Elimu. Alafu mimi bado ndo mkuu wa mkoa kweli. Maana yake nini? Tunataka kurudisha usiku watu kuanza kuvamiwa, vibaka watakuwa wanakaa mle. Vibanda hivyo hivyo vitabadilika kuwa makazi ya vibaka kwa usiku. Kiusalama sio, nitawaeleza maana nimeugawa katika stage tatu ya kuwapanga hawa machinga. Kuna eneo nalo anza nalo, nitaongea nao, watanielewa. Itakuja stage nyingine, mnyie hapa mko hivi, mnaweza mkaenda hapa, alafu kuna ya tatu mtakuwa hivi. Kwa hiyo ni mpango huo uko vizuri tu, nafikiri tutaelewana.